Injili za kitapeli sina. Unataka gari, komaa. Fanya biashara, uwe na disiplini, fanya mambo. Hakuna haja kutapeliana hapa.
Ni buri wewe.
Yaani nianze kukudanganya mtu mzima na miguu yako miwili ka bodaboda. Miguu yako miwili ka bodaboda. Alafu nikwambie eti utapokea magari.
Yes.
Kutoka wapi? Alafu kabla hujapokea magari nakwambia leta hela hapa. Leta si. Sasa anayepokea hapo ni nani? Ni wewe au mimi? Yaani injili tuanze kudanganyana watu wazima namna hii. Kwamba usifanye kazi, usubirie kuna miujiza. Umekaa tu hapo kwenye sofa, baba, shusha baraka zako, shusha.
Yes.
Jinga kabisa wewe. Yaani vitu vije tu vyenyewe hivi hivi tu. Mwingine anageuka kuwa pepo, anaombea watu wapoteze hela. Anaangalia chini ya Mungu anaweza kudongo. Watu wapoteze hela uokote wewe.
Hao si namna hiyo.
I say ukija kwenye semina za Mgogo hiyo miujiza ya ajabu ajabu haipo. Mimi nakwambia ukafanye kazi, nitaombea kazi zako.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Yaani napofika kwenye maombi, kipengele cha maombi, naomba Mungu abariki kazi ya mikono yako. Ukisukuma chapati zipate wateja, ukipika mandazi yapate wateja, ukizungusha samaki zinunuliwe, ukizungusha ndizi zinunuliwe, ukizunguka na michicha huko watu wachukue. Niombee kazi ya mikono yako.
Exactly.
Hatuombeaki wavivu.
Si ndio?
Wavivu ni kero. Mimi nawaambiaga watu ukweli, na wakati mwingine watu wananichukia kwa sababu nasema ukweli.